Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Ametupa tena siku hii njema ya leo tuweze kulisikia neno lake la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 11, unaweza kwa muda wako ukasoma hii sura yote, lakini mimi nitasoma mstari wa 39. Biblia inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Bwana atukuzwe sana. Ukisoma hii Yohana 11 sura nzima, utaona pale kuna habari ya rafiki yake Yesu aliyekuwa anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro wa Bethania. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema alipokuwa hawezi, ndugu zake walituma ujumbe kwa Yesu kwamba yule unayempenda hawezi, anaumwa. Lakini Yesu aliendelea na huduma aliyokuwa anaifanya mpaka baadaye Lazaro akafariki, akakaa kaburini yapata siku nne. Yesu anakuja kufika Bethania, Lazaro ameshakaa siku nne kaburini. Bwana atukuzwe sana. Unaona kwamba Yesu alipofika pale aliumia. Ni maeneo machache sana kwenye Biblia unaona kwamba Yesu alilia, lakini hapa unaona Yesu alilia kwa sababu rafiki yake mpendwa aliyekuwa anampenda alikuwa amekufa, na amekufa amekaa kaburini yapata siku nne. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia wampeleke kwenye hilo kaburi, na wanapofika kwenye lile kaburi anawaambia waliondoe jiwe. Ukisoma mstari wa 39 unaona Yesu anawaambia waliondoe jiwe. Unamwona Martha ambaye ni dada yake Lazaro anamwambia Yesu kwamba Bwana, ananuka sasa kwa sababu amekwisha kukaa kaburini siku nne. Lakini Yesu anasema liondoeni jiwe. Ukisoma mstari wa 40 Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Yesu anamwambia Martha kwamba sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unaona baadaye wana aliondoa jiwe na Yesu anamuita Lazaro atoke nje. Lazaro anafufuliwa. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyekuwa amekufa kwa siku nne. Jiwe lilimfanya Yesu asimuone Lazaro. Jiwe lilizuia Lazaro asitoke kaburini. Ndio maana Yesu anasisitiza liondoeni jiwe. Hata katika maisha yetu ya siku zote, katika maisha yako unayoishi, kuna mambo yanaweza yakawa yamesimama kama jiwe katika maisha yako. Kuna mambo yanaweza kusimama yakawa yamekuzuia Mungu asitimize haja ya moyo wako. Kuna mambo yanaweza kuwa yamesimama kukuzuia usiuone ukuu wa Mungu. Kutokuamini kwako kunaweza kukawa jiwe. Tunafahamu kwamba imani ni mkono wa kupokelea. Unaposhindwa kuamini, unazuia utendaji kazi wa kimungu. Unapokuwa na hofu, unazuia utendaji kazi wa imani. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanakuzuia. Tabia ambazo zinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu zinaweza kukuzuia, zinaweza kumzuia Mungu kufanya utendaji wake katika maisha yako. Dhambi inaweza kukuzuia. Dhambi inaweza kumzuia Mungu kufanya utendaji kazi katika maisha yako. Kuna vitu vinaweza vikakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni shahidi mwaminifu wa maisha yako. Ni vitu gani vinazuia Mungu kujibu maombi yako? Wewe unaweza kuwa shahidi mwaminifu. Unaomba lakini kuna vitu haujibiwi. Ukikaa ukajiuliza utagundua ni tabia gani zinazuia utendaji kazi wa Mungu. Ni mambo gani yanazuia Mungu asikujibu hayo maombi? Bwana tusaidie sana. Kuna vitu vinasimama kama kizuizi kwenye maisha yako. Nami siku ya leo kama mjumbe wa Kristo nimekuja kwako kukuambia liondoe jiwe. Kuna mwingine unajua kabisa kwamba maisha yetu bila Mungu haiwezekani, lakini unaamua tu kuishi maisha yasiyofaa. Unaamua tu kutenda dhambi, unaamua tu kutokuamini. Nataka nikwambie katika hali hiyo Mungu hawezi kujidhihirisha katika maisha yako. Mungu hawezi kujidhihirisha katika maisha yako. Hutauona utendaji kazi wa Mungu. Liondoe jiwe siku ya leo. Ondoa kutokuamini katika maisha yako. Weka imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanakuzuia. Ondoa hivyo vizuizi, ondoa hivyo vigingi, ili Mungu aweze kufanya kazi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Uruhusu utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ondoa kutokuamini kwako.
Ondoa hizo tabia ambazo zinakufarakanisha na Mungu. Ondoa hiyo dhambi, ondoa hiyo hali ya kumtumaini mwanadamu kuliko kumtumaini Mungu. Ondoa hilo jiwe na utauona wokovu wa Bwana. Mungu wetu tunakushukuru. Asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo, nasi tunalipokea kwa upole. Bwana, tunakusihi, achilia neema yako juu ya maisha yetu. Tusaidie Bwana kuondoa kila kinachotuzuia, kuondoa vizuizi vyote vinavyotuzuia kusonga mbele, mambo yote yanayozuia utendaji kazi wa kimungu ndani yetu tunaondosha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe neema yako, tusaidie sasa kuishi maisha ya kukupendeza, tusaidie kuishi maisha matakatifu, tusaidie kupiga hatua, tusaidie kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Wanafunzi wako walipopungukiwa imani wakakuomba Bwana utuongezee imani, nasi tunakusihi siku ya leo tuongezee imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza, tunakushukuru. Tunaomba haya tukiamini kwamba Bwana unaweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako hayawezi kuzuiliwa na yoyote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.